Baba na mtoto wao wa kiume ambao walifariki kwenye ajali mwezi mmoja tu baada ya kumpoteza mtoto wao wa kike aliyefariki baada ya ugonjwa siku chache zilizopita. Ndio matukio ambayo jamaa na marafiki wa familia hiyo wanaendelea kuyatafakari wanapoendelea na mipango ya mazishi ya familia hiyo ya watu wanne ambao sasa hawamo tena. Mwanahabari Cecilia Wakesho na taarifa zaidi.
Vifo vya Peter Kimani, mkewe Zipporah Kimani na mtoto wao David Gikonyo ni kama matukio kwenye ndoto mbaya kwa jamaa na marafiki hapa Ruiru walio kwenye shughuli za mazishi Jumanne wiki ijayo. Safari ya watatu hao kwenye mazishi ya rafiki yao mjini Molo Alhamisi juma lililopita ikaishia kuwa mauti kwenye ajali ya barabarani katika eneo la Kinungi kwenye barabara ya Nairobi Naivasha. Mama na mtoto wao walifariki papo hapo, huku baba akifariki alipokuwa akipelekwa hospitalini.
Personally, I got a call from my brother's phone at around 8. So when I called back, it was a strange number that answered, a strange voice. Then the person told me that your brother has asked me to call you and he's been involved in an accident and we are taking him to hospital in Naivasha. So I thought maybe that person was a con man or something. I called his wife's number, it was off. I called his son's phone. Someone else answered and told me the same. But now this person told me that the boy, the owner of the phone, has died on the spot, together with a lady that was also in the same car.
Majonzi baada ya majonzi. Ni mwezi tu uliopita ambapo walimzika mwana wao wa kike mwenye umri wa miaka 24 aliyefariki baada ya kuugua kwa juma moja tu. Mamake marehemu Zipporah aliyekuwa kitinda mimba alikuwa angali hajarejea kwake tangu kumzika mjukuu wake. Sasa wanne wote wa familia moja wamefagiliwa na jinamizi la ajali barabarani.
This was a very close-knit family. Close-knit family. They are inseparable, the four of them.
Ajali inayoripotiwa kutokea baada ya gari lao marehemu kugongana ana kwa ana na gari aina ya Subaru linaloripotiwa kuwa lilikuwa kwenye mwendo wa kasi mno. Wawili waliokuwa kwenye gari hilo angali wanapokea matibabu japo wamefunguliwa kesi kotini. Cecilia Wakesho, KTN News.